E bwana, baada ya Diva kuvujisha chattings kati ya yeye pamoja na Alikiba, Unajua kuna watu hawajui kinachoendelea, au sio?
Kweli.
Inabidi tuwakumbushe kwamba leo bwana, mitandaoni kimenuka.
Kweli, kimechafuka.
Diva na Alikiba huko mambo ni shika ni kushike, au sio? Ni kwamba Alikiba of course inaonekana kabisa kwamba saizi amejichanganya kwa Diva.
Ameingia katika kichaka kingine.
Unajua Diva kuna mambo ya story kwamba anawezekana amehusika, yuko nyuma ya kuwatoa wale vijana Kings Music, au sio?
Nakubali.
Chidi pamoja na Kili.
Nakubali.
Sasa story iko hivyo na Diva ameweza kuambiwa kwamba yeye ni kigagula, huyo anatafuta kutrend.
Kigagula memlaki bibi kizee fulani hivi yani kizee kinatafuta huko kitrendi.
Eji fulani hivi imeenda.
Hayo ni matusi ambayo ameongea Alikiba kwamba kuna kigagula huko kinatafuta kutrendi, kinasema kina ushahidi na mimi na ushahidi vile vile.
Kinatafuta kutrendi huko Na ame expire.
Na amesha expire huyo.
Expire. Yani maana yake ni kwamba alishakuwa naye lakini sasa hizi Expire kigagula tu bibi kizee fulani.
Ka expire. Tumetoka kwenye chatting sasa hivi tunaingia kwenye nini?
Sasa Diva hey, amesema hivi sawa. Ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram ujumbe ambao unasema kwamba nitaposti picha na video. I don't force to trend. Yani silazimishi mimi kutrendi. Ninaweza kutrend kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa.
Mnazitaka?
Nataka hiyo.
Want to.
Sasa ameandika ujumbe mrefu hapa chini, au sio?
Kwa anasema kwamba msiniforce. Baada ya kuposti zile SMS, zile messages au zile chattings ambayo walikuwa na chati Diva pamoja na Alikiba, ambapo Alikiba alikuwa anaonekana kabisa kwamba anamtaka Diva, lakini Diva hataki.
Hataki,
Anamtaka Diva lakini Diva hataki.
Diva
Sasa hivi anasema kwamba Alikiba, Alikiba, Alikiba chunga sana. Usiniforce nikaposti picha na video.
Na video anasema ushahidi anao.
Ushahidi ninao. Anasema msinilazimishe kutrendi. Naweza mimi nikatrendi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kabisa.
Mdada ni moto.
Ameandika ujumbe mrefu sana.
Moto. Kaandika hapa chini ujumbe mrefu sana. Anasema kwamba tutaendelea. Alikiba, toka umetuma watu, wewe umefanya vitu nyuma kwa nyuma. Maana inavyoonekana ni kwamba kuna watu Alikiba alikuwa anawatuma waende sijui kumchokonoa Diva. Sasa Alikiba pia alikuwa anahusika. Sasa anasema kwamba tutaendelea. Alikiba, toka umeanza kunitumia watu, wewe unakuwa unafanya vitu vyako nyuma kwa nyuma tu. Anasema kwamba na hapo hivi umeanza baada ya mimi kuwa nimetoka kwako. Manake tulikuwa tunajua kulikuwa na ukaribu kati ya Diva na Alikiba, lakini ukaja ukavunjika.
Akajichomoa Diva.
Akajichomoa Diva. Kwa anasema kwamba toka nini nilipokuacha, manake naanza kuona unanitumia watu waanze kunichokonoa na wewe uko nyuma yao. Anasema kwamba unajaribu kujisafisha mbele ya watu. Mimi sina tu hizo SMS, nina video pia. Anasema sina tu zile SMS, nina video pia.
Ana video za ndani kabisa.
Anasema tena za chumbani kwako Tabata.
Yaani manake ana video. Sasa kitu ambacho inaonekana ni kwamba Diva alikuwa yuko karibu sana na Alikiba, na Alikiba alikuwa anamtaka kimapenzi. Alafu Diva alikuwa anachomoa.
Manake labda anazo zile alizokuwa anamshikashika alafu yeye hataki.
Inawezekana, unajua haya mambo anaposema kwamba ana video Za chumbani, unajua za chumbani.
tena za chumbani.
Chumbani Alikiba chunga, maana yake anasema anavujisha.
Chunga sana. Anasema kwa sababu wewe ni mwanaume unafanya kazi ya mziki, kwa hiyo hauna haki yoyote ile ya kufanya vitu ambavyo waga unavifanya. Ndio maana mimi nikaamua niende mbali na wewe. Anasema kwamba sasa hivi wewe niite vyovyote utakavyotaka, niite kigagula au niite nini, lakini mimi nina miaka 31 na cheti changu cha kuzaliwa kinaonesha hivyo. OG kabisa. Anasema ukiongelea kichochote kile na posti video zako za chumbani kwako. Anasema hiyo ni promise nimekuwekea, hiyo ni ahadi nimeweka.
Kabisa.
Na picha zako hiyo ni story nyingine. Tena za chumbani huko Tabata. Kwa anadai hana video tu, ana picha pia.
Ana picha na video zote.
Anasema picha hiyo ni story nyingine. Anasema ila Queen kwa sasa hivi akimwongelea Alikiba kwa kichochote kile ataposti video.
atazitoa,
Anasema baadaye ukijaribu tena kunizungumzia na posti picha.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi achunge.
Chunge sana.
Chunga sana Alikiba, umejichanganya kwa Diva.
Anasema kwamba hiyo ndo njia ambayo nimechagua. Anasema kama hiyo ndo njia ambayo umechagua wewe kupromoti kazi zako, basi sasa ngoja tufanye. Anasema kama unahisi labda mimi nikiposti hizo video zako za chumbani au na picha zako hizo chafu chafu, unahisi kwamba ndo kazi ambayo ndo njia ambayo umechagua kupromoti kazi zako, basi wacha tufanye.
Au sio? Anasema kwamba nadhani unanijua, huaga sina kona kona.
Yani yeye huaga ananyoosha ni.
Aga ananyosha.
Yani anaamua kupindisha, Nasema ukweli kwa sababu unajua watu wanamtukana, wanamtukana Diva, wanamshobokea Alikiba, wanamshobokea, amevujisha chattings, amekuja na huku vile unatoa.
anaga kupindisha. Anasema kwamba mimi waga ni mtu fulani hivi ambaye nafanya vitu kwa ugumu, lakini hiki nitakifanya. Anasema kwamba sote tunajua kwamba sote ngoja tukose heshima kwenye society. Manake wacha wote tukose heshima kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini nimechoka kutukanwa. Na anasema kwamba lakini vile vile nina ushahidi wote. Sasa kwa namna hii anasema siwezi mimi kujali. Anasema ni ukweli juu ya ukweli. Wanaume mnahisi mwanamke ni mtu ambaye anafanyiwa kila kitu ambacho mnakitaka. Mimi sio mjinga kihivyo. Nimechoka na nilikwambia kila muda mara nyingi sana, wewe si umeoa? Anasema mimi nilikwambia kila mara kwamba wewe si umeoa?
Wewe si una mke? Afu mwamba unakomani. Wewe mke wewe nakuhusu nini wewe? Mke wewe anakuhusu. Achana na mke hapa, tunajadiliana mimi na wewe. Tujadiliane kwanza, afu anakazia kwamba wewe si una mke.
Anasema kwamba nilikwambia mara nyingi tu wewe si una mke, lakini vile vile nikakublock kila kona. Manake alimblock kila kona. Anasema kwamba nilifanya vitu vyote kwa amani. Hasira zako ukanitumia watu na vitu vya ajabu. Najua hivyo vyote na ushahidi pia. Anasema kwamba nimekuheshimu sana na nilikuheshimu pia mahusiano yetu, lakini kwa sasa hivi naona ningekuwa anasema kwamba kama ningekuwa nime expire usingekuwa unanibembeleza kuniona mimi katikati ya usiku na kusema kwamba huwezi hata kulala mpaka unione.
Mambo ya mahaba yale bwana. Sina
Anasema nilikuheshimu, nikakuheshimu sana na niliheshimu pia mahusiano yetu, maana yake urafiki tu, si ndivyo? Anasema kama ningekuwa nime expire usingekuwa unanibembeleza, unataka kuniona katikati ya usiku na kusema huwezi hata kulala mpaka unione.
Ila Diva tuchanganye bwana, kama mahusiano gani tu ya kawaida tu hivi, afu mtu useme kwamba eti yani mtu ashinde kukuona usiku, usingizi hamna. Hivi Diva unatuonaje?
Anasema kwamba hivi, kwa nini ulikuwa unalia usiku uliopita?
Jana. Unajua jana kuna mambo
Kwa kumbe Alikiba alikuwa analia
pale kwa Soudy Brown jana. Si unajua jana alikuwa Clouds pale Alikiba. Kwa mujibu wa alichosema Diva hapa, anamaanisha kwamba jana kwenye kipindi kile cha Shilawadu, au sio? Nyuma ya kamera Alikiba inaonekana alikuwa anamwaga machozi pale kwa ajili ya Diva.
Anasema kwa nini ulikuwa unalia usiku uliopita? Anasema kwamba kwa nini uliongea mambo mengi sana jana na ule upuuzi wote ambao ulikuwa unaufanya, unajifanya una hasira. Anasema kwamba wewe hapo ulipo una haki ya kuumizwa, lakini sio kuwaumiza wengine kwa sababu wewe ulishawahi kuumizwa. Manake Alikiba ana haki ya kuumizwa
kwa mapenzi hapo anachozungumza yeye.
Lakini yeye anasema kwamba wewe hauna haki ya kuumiza wengine kwa sababu wewe uliumizwa. Anasema kilichokuwa kinakuuliza ni nini sasa?
Jana hiyo. Jana hiyo. Jana hiyo.
Anasema kilichokuwa kinakuuliza ni nini sasa? Unataka uonekane uko very confident wakati nyuma ya kamera unalia kama mtoto.
Jana hiyo. Endelea kusoma hapo.
Anasema haya mambo anafanya watoto wadogo. Cha ajabu nini sasa mwanamke kukuacha? Siwezi kuamini haya.
Yaani hapo anachosema, anapozungumzia kulia hapo, alikuwa anazungumzia issue ya jana. Anasema jana nyuma ya kamera alikuwa analia. Alikuwa Alikiba analia kwa sababu Diva kamwacha.
Diva kamwacha.
Sasa ndo anamwambia unalia nini? We mambo
maupuzi yako uliyokuwa unayafanya.
Mwanamke kuondoka kukuacha ndo nini? Siwezi kuamini haya mambo. Ndo issue ambayo anazungumzia kwamba jana Alikiba alikuwa analia nyuma ya kamera, lakini akirudi huku mbele alikuwa na Sudi. Anasema behind the scene kule alikuwa anaonekana akiwa analia.
Lakini huku kwenye comment mbona watu wanasema Alikiba alikuwa kwenye mahusiano na Diva? Alafu Diva anakataa, anasema sisi tulikuwa marafiki.
Sasa Diva, ngoja. Diva sisi tuonyeshe chattings kwamba
Chatting sakisha onesha. Hapa hivi mimi kitu ambacho nakiona avujishe video
wakiwa naye akiwa anamkataa.
Hapo sana dai kwamba na video za chumbani.
Sasa
ili kuaminisha watu kwamba yeye alikuwa kweli ni ngangali. Unajua hizi chatting kuna editing. Chatting hizi kuna editing, yani unaweza ukafanya editing na ukachukua namba yoyote ya mtu ambaye alikuwa anakutongoza alafu unamkazia ukabadilisha pale namba ikaonekana Ali.
Of course kweli.
Si ndivyo? Chatting editing zipo, si ndivyo? Sasa Sura haiwezi kueditika.
AliKiba naye atuonyeshe, AliKiba si atuonyeshe na yeye. AliKiba naye tuonyeshe chatting za Diva kama
kwa sababu si AliKiba naye pia anadai kwamba ana ushahidi.
Sasa si anatufuatilia AliKiba? Tuonyeshe AliKiba chatting za tuone kwamba wewe Diva ulikuwa naye.
Yaani mimi kitu ambacho nimegundua hawa watu wawili hawa, AliKiba anakataa. AliKiba inavyoonekana ni kwamba Diva alikuwa anamlazimisha AliKiba kuwa naye. Diva naye anasema AliKiba alikuwa analazimisha kuwa naye kwa sababu AliKiba anadai kwamba mimi pia nina ushahidi. Diva naye anadai kwamba ushahidi mimi ninao.
AliKiba kwa mujibu wa jinsi anavyoongea ana ushahidi kwamba alishakuwa naye Kwenye mahusiano.
kwenye mahusiano. Na amesha expire huyo.
Si kwa ndo sentence alisha expire kwamba mbeleni kulikuwa kuna kitu kilikuwa inaendelea. Si ndio maana yake? AliKiba nawe tuonyeshe chatting zako tuone.
Du, mambo ni magumu.
Tuone, eh?
Mambo ni magumu. Sasa kikubwa ambacho mimi nataka nikusanue mfuatiliaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia. Mambo bado ni marefu.
Mambo ni moto.
AliKiba hataweza kutulia na akizungumza tu kidogo Diva anaachia video.
Diva anaachia, mtu one. Diva naye bwana ameedit huko labda saa zingine utajuaje haya mambo bwana. Sasa sisi tunakuletea kilichoko, au sio? AliKiba anasema hiki, Diva anasema hiki. Yaani sisi wenyewe tuko katikati hatuelewi. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia tuone movie litaendaje hili.